Mlango wa 21 wa kitabu cha Isaya, kichwa cha somo la leo kinasema Anguko la Marekani Babeli wa dunia. Anguko la Marekani Babeli wa dunia. Kichwa cha leo kiko tofauti kidogo na ambavyo ungetegemea kwamba mbona hatukusikia neno Marekani. Hata shetani sio nyoka kimsingi. Nyoka ni taswira ya shetani lakini shetani ni kiumbe tofauti kabisa. Kwa hiyo tutajikuta kwamba kama utangulizi tu. Kama utangulizi tumesomewa mistari jumla iko 20 iko 17 katika mlango wa 21, na tumeona Mungu akiongelea Babeli, akiongelea kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10 na mstari wa 10, mstari wa 11 mpaka mstari wa 12, hiyo miwili ameongelea Duma, na mstari wa 13 mpaka mwisho wa mlango ameongelea Arabuni. Katika milango hii ambayo tumo, mlango wa 21, tangu tulipoanzia mlango wa 13 Mungu alikuwa anaongea makemeo na kauli za hukumu dhidi ya mataifa mbalimbali. Mnakumbuka tulipoanza mlango wa 13 haya mambo ya makemeo maka tunaanza mlango wa 13, tunaanzia mwanzo mlango wa kwanza Isaya. Lakini tumeanzia 13 anaitaendelea mpaka wiki mbili zijazo mlango wa 24 atakapokuwa anakemea dunia nzima. Kwa mlango wa 13 na 14 alikuwa anakemea Babeli, akatumia neno Babeli. Mlango wa 10 na akakemea shetani, akatumia neno Lucifer katika kitabu cha King James. Na milango mingine akawa anakemea vitu mbalimbali, mataifa mbalimbali. Wiki iliyopita alikuwa anakemea taifa la Misri na Ethiopia au Kush. Na utakuta kwamba unaweza kusema sasa ina maana alipo akikemea Babeli amemalizana na Babeli, mimi sihusiki au dunia ya sasa haihusiki. Sio kweli, kwa sababu na ndio tunapopungukiwa kusoma neno na kutokulielewa inapotokea hivyo kwamba utakuta kitu anachokiongea katika kitabu cha Isaya na tutathibitisha kwa maandiko kwenye mlango kama wa leo, unakuta zile habari anazirudia katika nyakati za baadaye za ufunuo. Babeli yule yule ambaye anamuongelea unakuta anamuongelea katika nyakati ambazo bado hazijatufikia. Kwa hiyo unakuta kwamba lile neno alikuwa analisema ndilo hilo ambalo analisema hata sasa, ambalo liko mbele ya uso wa dunia. Mbele ya uso wa dunia. Tusome mstari ule wa 9, baadaye tutarudi mstari wa kwanza. Mlango wa leo tusisitize kuanzia mstari wa 9. Anasema hivi. Anasema, natazama linakuja kundi la watu wapanda farasi wakienda wawili wawili. Akajibu na kusema, Babeli umeanguka umeanguka, na sanamu zote za miungu yako zimevunjwa chini. Ni kauli ya kivita. Farasi ni wanyama walikuwa wanatumika kivita. Leo hii unaweza kusema labda ni makombora, inaweza kawa ni manyuklia, ni manini. Ni zana za kivita. Na anasema zinaenda anasema ole ole Babeli unaenda unaanguka. Unaanguka. Sasa tunaposoma neno la Mungu tunalisoma leo tutarejelea sehemu mbili kubwa. Kitabu cha Yeremia milango miwili ya mwishoni mwishoni, mlango wa 50 na 51. Yeremia inaenda mpaka 52, lakini tuangalia 50 na 51, na tutaenda katika Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo. Kwa nini? Kwa sababu taarifa nazo zisema katika Isaya 21 kazifafanua zaidi katika Yeremia 50 na 51, na kazifafanua zaidi katika Ufunuo. Na Ufunuo, matukio mengi ya Ufunuo ni mambo ambayo hayajatokea kwa sasa, yako mbele ya uso wa dunia. Na mara nyingi kitabu cha Ufunuo kinaongelea nini? Hatima ulimwengu huu. Kwa hiyo vitu ambavyo anavisema leo, kauli zile zile na maonyo yale yale anayarudia katika kitabu cha Ufunuo na akitumia Babeli yule yule. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Babeli bado yupo. Kwa sababu kama Babeli angekuwa alishaondoka akapotea, kwa nini amseme kwa nyakati zijazo, nyakati za mwisho? Sasa hiyo ilikuwa ni kama utangulizi wa kuweza kupata taswira ya somo lilivyo, lakini twende sasa katika vipengele vidogo vidogo. Kwa kawaida mlango tukishausoma huwa tunaenda kufafanua vile vitu, maana yake nini, application yake katika maisha yetu ya kila siku au maisha yaliyoko mbele yetu au wakati mwingine mambo yaliyopita. Lakini mara nyingi ni mambo ambayo yako wakati wetu au ujao. Hoja kwanza inasema katika somo la leo inasema Babeli ya Nebukadneza iliangamizwa na Wamedi. Babeli ya Nebukadneza iliangamizwa na Wamedi. Wamedi ni ufalme uliokuja nyuma ya Nebukadneza. Ukisoma katika kitabu cha Daniel, ukisoma Daniel yote jinsi zile falme ilianza ufalme wa Babeli chini ya Nebukadneza, ukatoka ukaja ufalme wa Umedi na Wajemi, ukatoka ukaja ufalme wa Uyunani, ndo Ugiriki, ukatoka ukaja ufalme wa watu gani? Wa Rumi, ufalme wa Rumi. Sasa yale mambo tunapata katika Daniel, na hapa ndipo tatizo la Wakristo tunapopata shida. Mungu anayarudia, yale inakuwa ni kama taswira za mambo ya zamani, lakini Mungu ana dhambi zilizokuwepo wakati wa Daniel ndizo zilizopo katika ulimwengu wa sasa na ndizo zilizokuwepo wakati ujao. Anayarudia katika kitabu cha Ufunuo. Ndio sababu hivi vitabu viwili vinaenda sambamba. Sasa tutaangalia huyu Babeli tunayomsoma kwenye mlango wa leo. Mungu anamsema nini katika Ufunuo ambayo iko mbele yetu. Hem, tusome kuanzia mstari wa kwanza, anasema hivi. Ufunuo juu ya bara ya bahari. Kama tufani za Negebu. Negebu kusoma kwenye King James ni sehemu za kusini, ni neno kusini. Negebu ni kusini. Anasema zikaribiavyo kwa kasi. Tufani ni nini? Tufani ni kitu kinachoharibu, ni kama upepo. Na mkubaliane na mimi, kwa mfano kitu mimi niwahi kuona video, kwa mfano kama taifa la Japani lilivyopigwa nyuklia mwaka 1945, ile nyuklia ilivyosambaa pale ilikuwa kama tufani, ni kitu ambacho kilikuwa kama kinafagia na kuangusha kila kitu. Kwa hiyo tutaunganisha hizi hoja baadaye tutaelewa maana ya kwa nini. Kichwa cha somo la leo kinasema anguko la Marekani, Babeli wa dunia. Kwamba Babeli wa Nebukadneza alishapita. Sasa Babeli mwingine ambaye anasema ni yupi katika nyakati za baadaye katika Ufunuo? Tutaziona polepole tunavyoendelea kusoma hili somo. Kwa hiyo anaendelea anasema mstari wa pili anasema nimeonyeshwa maono magumu. Haya sio maneno mazuri. Maono magumu ni nini? Ni vitu ambavyo vinaleta tafrani, vinaleta maangamizi, sio vitu vizuri vizuri. Maneno magumu huku nyuma ametoka kusema tufani ni maneno ambayo sio, ni maneno ya kihukumu hukumu hayo. Anasema nimeonyeshwa maono magumu, atendaye hila anatenda hila, muharibu anaharibu. Ni uharibifu. Tufani ni kitu kinachoharibu. Anaendelea kufafanua hayo maneno. Anaendelea anasema panda juu e Elamu. Anasema husuru e Umedi. Mimi ninakomesha maombolezo yake yote. Kuna maombolezo. Kuna kuhusuru. Kuhusuru ni lugha ambayo hatujazoea kuitumia katika Kiswahili cha kila siku, lakini kuhusuru ni kama kuharibu au kuangamiza. Anaendelea anasema kwa sababu hiyo viuno vyangu vimejaa maumivu, utungu umenishika kama utungu wa mwanamke azaaye, ninaumwa sana nisiweze kusikia, nimefadhaishwa kwa hofu nisiweze kuona. Huo mstari wa tatu unakoishia. Unaweza kusema sasa ni nini kinaendelea hapa? Okay. Ni nani anasema yuko kwenye hofu, yuko kwenye mashaka. Ni taswira ya huyo ni Isaya anaongea. Isaya anasimama katika nafasi zako na wewe, mtu aliyemwamini Yesu Kristo, mtu aliye na ufahamu wa maono yanayokuja, analiona taifa. Leo hii kwa mfano ikitokea kuna kitu kinaitwa vita kuu ya tatu ya dunia, ikitokea utashindwa kushika viuno na kuomboleza kwa sababu itamgusa kila mtu. Kwa hiyo Isaya akiona kinachoendelea, kinachoenda kuipata Babeli na Nebukadneza, ambayo tunakuja kuiona kwamba ndio nyakati za sasa, inaenda katika maana ambayo imaanisha nyakati tunazoishi. Kwa sababu neno la Mungu halina mwisho. Neno la Mungu ndio sababu Yesu siku moja walimuuliza wakasema, je, ni halali kwa mtu kumpa kumwacha mkeo kwa sababu yote ile? Hapo ishapita miaka kama 3000 tangu hilo neno laandikwa kwenye Yesu anasema, je, hamjui alichokisema siku ya kwanza alipomuumba? Anasema alimuumba mtu mke na mtu mume, na akasema alichounganisha Mungu mwanadamu asilitenganishe. Akitaka kuonyesha kwamba hata kama ishapita miaka mingi kiasi gani, bado lile neno la siku ya kwanza ya uumbaji wa Mungu linasimama. Kwa lugha nyingine unaweza kusema Babeli ni mambo ya kihistoria.
Ukristo wa leo tusipotoka katika hatua za kwenda e Bwana e Bwana tukawa tunacheza cheza, tutashindwa kumjua Mungu anachotaka kumaanisha. Kwa sababu Mungu aweza, wiki iliyopita mliona alikuwa anaongea na Isaya akiwa amesema avae mavazi ya uchi. Tuliona kama ni nusu uchi. Avae mavazi ya usiompa utukufu. Hawezi akamtuma nabii wake kuja kumpa ujumbe usiokuwa na maana. Tena kwa gharama kubwa. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna ujumbe umo ndani na tutafika huko, bado naenda kujenga hoja ya somo. Kwa sababu ukienda kwenye somo ya moja bila kutoa Genesis au limetokea wapi, mara nyingi hasa kwa Kristo tunapokuwa bado wageni katika neno la Mungu inakuwa ni vigumu sana kuelewa kinachoendelea. Kwa hiyo hii hali ya kuomboleza na nini anayosema nimefanya hivi nimefanya hivi ni Isaya akiwakilisha, ambaye ni nabii Isaya akiwakilisha Wakristo, akiwakilisha watu waliomuamini Mungu. Huyo alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Na mimi leo hii ukiniuliza wasema vipi kuhusu nikiangalia nyuklia ziko kwenye uso wa dunia kwa mfano. Ninaomboleza. Kwa sababu huwezi kujua zitaishia wapi. Na vile vitu vinasambaa dunia nzima. Na mtu anakuambia inawezekana labda hivi vitu ni vya watu wachache. Hapana, vile vitu ni vitu vikubwa. Vile vitu ni vitu vikubwa, sio kwa mtu ambaye ni kipofu wa rohoni ataona tu ni mambo ya kawaida, ni taarifa za habari, ni BBC wanaongea, lakini ni vitu ambavyo vitagharimu uso wa dunia na mataifa mengine yataondoka pamoja na hizo. Tutaona. Tuendelee kusoma. Kwa hiyo anasema twende. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna mataifa mawili yanayokuja kuhusuru kuihusuru Babeli. Taifa mojawapo amesema ni Elamu na jingine ni Umedi. Ni Umedi. Tuende katika kitabu cha Daniel, kwa sababu ndivyo tunavyosoma Biblia, ndivyo Biblia inavyotakiwa usomwe. Tufafanue Umedi anaingiaje humo. Hem tusome katika kitabu cha Daniel mlango ule wa 5 mstari ule wa 25. Twende haraka kidogo. Daniel 5:25-31. Kitabu cha Daniel, ukitoka kwenye hao manabii, ukitoka kwa Isaya kulia utamkuta Yeremia, kutoka Yeremia utakuja kitabu cha maombolezo ya Yeremia, alafu utakuja kwenye Ezekiel, Daniel. Daniel mlango ule wa 5 mstari wa 25 anasema hivi. 5:25 anasema hivi. Nimesema 5:25. Daniel. Okay, okay, twende pale, twende. Okay. Daniel 5:25 anasema hivi. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maandiko haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tunaiona Babeli ilikuwa inaendelea kuanguka sasa. Angalia ilivyoanguka Umedi inavyoingia pale. Anasema Tekeli, umepimwa katika mizani na kuonekana kuwa umepunguka. Jamani, watu wasiomcha Mungu wamepunguka mizani mbele za Mungu. By the way, hata mimi na wewe tumepungua mbele za Mungu tukipimwa katika mizani. Ni uzani tu wa Kristo unaotufanya tuwe na thamani mbele za Mungu. Vinginevyo tungeweza kupeperushwa na upepo mbele za Mungu. Anaenda mstari ule wa 28 anasema hivi. Peresi, ufalme wako umegawanyika nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Sina haja ya kuendelea mbele zaidi. Kwa hiyo unaona huu Umedi anayosema kwenye Isaya, kwa sababu ulikuwa ni ufalme pacha. Ndio sababu ukiangaliwa Daniel alipokuwa anaonyeshwa, alionyeshwa ni kama ni kondoo aliyekuwa na pembe mbili, moja ndefu nyingine fupi. Ilikuwa ni kama muungano wa mataifa. Kama unaweza kusema labda Tanzania Zanzibar. Walikuwa wameungana. Lakini Isaya yeye akionyeshwa anaona Umedi. Na yamkini ndio hii ya pili ndio nadhani ndio Elamu, kwa sababu mataifa hubadilisha majina yao. Hilo tulijue pia. Zamani kwa mfano kulikuwa kuna taifa linaitwa Zaire. Siku hizi halipo. Watu waliozaliwa baadaye kusikia kwamba kuna taifa linaitwa Zaire hawawezi kujua. So lishaondoka linaitwa jina jingine. Au kulikuwa kuna taifa Tanzania linaitwa Tanganyika, halipo tena. Kwa hiyo Elamu, haya mataifa mawili yanasema ndio kama yanakuja kumvamia Babeli na tunaona yanakuja kutimia. By the way, huu ni utimilifu wa neno la Mungu likinenwa na nabii aliyetangulia akiwa Isaya, baadaye inakuja kutimia wakati wa Daniel. Wakati wa Daniel. Ukisoma sitakupeleka kule lakini nitakufafanulia tu. Ukisoma katika Isaya 13 kule tulipoanza nimesema Isaya 13 alianza mambo ya mahukumu na mashutumu ya Mungu. Alisema Babeli, akasema ule mji utasahauliwa milele na anasema utakuwa unakaliwa na wanyama wa porini na wanyama wa mwituni, utafutika kabisa ule.
Na tunaona hapa anasema kwamba unavamiwa. Baadaye tuendelea kumalizia sura hii. Unaendelea kuvamiwa. Ukafutika kabisa. Sasa swali linakuja. Je, Babeli imefutika kabisa? Babeli haipo tena? Twende katika Ufunuo. Sasa ndipo kusoma Biblia. Neno la Mungu ni moja, aliyelitoa ni mmoja. Ni Roho Mtakatifu wa Mungu alilipuliza mwenyewe akitumia waandishi mbalimbali, kama baba anatumia wahubiri mbalimbali. Hem tuende katika, baadaye nitakuja kwenye maana ya haya maandiko katika maisha yetu. Maana ya maandiko katika maisha yetu. Hivi wewe niulize swali labda kabla si Wakristo tunapenda tuone inatuhusu nini. Kama ni habari tu Mungu ameziandika lakini hatuyaona zinatuhusu moja kwa moja, tunataka tuzipige teke. Lakini mimi tuende moja kwa moja. Kwa mfano ikitokea mataifa mawili, kwa mfano Marekani na Urusi, wakapigana vita vya nyuklia. Inakuhusu haikuhusu? Inatuhusu. Juzi juzi tu vita kitaifa kimoja jirani yake walipigana, ilileta tatizo mpaka kwenye bei za mafuta. Maisha yalikuwa magumu. Nusu tungefika sehemu fulani mkakuta hata na hatujapona bado kwenye uso wa dunia. Hata ukajikuta hata viwanda tu uzalishaji malighafi mbalimbali ukajikuta hata kunywa sukari hamnywi tena sukari. Usishangae. Ni kitu ambacho na ukiona neno Mungu kaliweka katika maandiko yake ujue lina uzito kuliko fikra na makusudi na matarajio ya mwanadamu. Kazi yetu ni kulitafuta na kulifanana na kulilingana. Hem tuende katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 18 tusome mstari wa kwanza na wa pili tuone sababu ya kusoma huu mlango. By the way, hata kama nisingeona matumizi yake katika maisha yangu ya kila siku, bado nitalisoma neno la Mungu maadamu ameliweka. Anasema Yesu Kristo katika vitabu alivyovirejelea ilikuwa ni Nabii Isaya. Anasema kama ilivyonenwa na Nabii Isaya. Kama ilivyonenwa na Nabii Isaya. Leo watu wanakuambia hivyo vimepitwa na wakati. Bwana wako, Mwokozi wako, yeye ndiye anakirejelea kile kitabu. Wewe unaona kama hakina maana. Tutakuwa tumekuwa smart kuliko Mungu. Mlango wa 18 wa kitabu cha Ufunuo mlango mstari wa kwanza anasema hivi. Baada ya hayo naliona malaika mwingine, niko Ufunuo mlango wa 18. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu. Sasa huku nyuma alishasema kwamba Babeli haitakaliwa tena milele. Sehemu zote alikuwa anasema kwamba Babeli haitakaliwa tena milele. Lakini hapa tunaona baadaye kabisa katika nyakati za mwisho wa dunia Babeli anasema umeanguka. Yaani ni tukio linaloendelea nyakati hizo. Mistari kama hii kwa Mkristo ambaye ana uchaji wa kujua mambo ya Mungu anajua kwamba kuna Babeli mwingine yuko anaongelewa. Yule Babeli wa Nebukadnezar alikuwa ni taswira. Alikuwa ni taswira. Twende kwenye Ufunuo hiyo hiyo. Kwa hiyo tunaona Babeli anaendelea kuongelewa. Huku nyuma yule Babeli anayeonekana kwa macho wa Nebukadnezar alishaisha. Sasa je, huyu Babeli mwingine anasema ni nani? Na Babeli ni nini? Ni ufalme uliokuwa umepingana na Mungu. Nebukadnezar alikuwa anatengeneza miungu yake, watu wanaiabudu, wanaiangukia. Ndio sababu kina Daniel, kina Shadrach, kina Meshach, kina Abednego wakawa wanatupa katika tundu la simba, katika moto. Kwa sababu walikuwa ni Babeli ni ufalme wa mpinga Kristo. Soma katika Biblia sehemu nyingi nyingi. Nani kwa pamoja na mimi? Tuendelee. Najua ni tuna jukumu pia kusoma ya mambo na kuelewa. Mimi kuna wakati nilikuwa sijui. Yeah. Kwa hiyo ukiwa na kiu na Mungu, Mungu atakupa maji unywe ushibe. Yeah. Ukiwa na kiu, tukiwa na kiu, anasema heri wenye njaa na kiu ya haki. Unajua hakuna kitu kingine ambacho ni haki ya Mungu kuliko neno la Mungu na makusudi ya Mungu. Kisha kuwa na njaa na kiu ya haki, Mungu atakushibisha. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 14 mstari wa 8 anasema hivi. Ufunuo 14:8 anasema hivi. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanyweshwa mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati. Huyu ni ya uasherati wake. Huyu ni Babeli mwingine. Ngoja nitangulie kuambia kwamba Babeli anaongelewa leo katika hata kama atahama, Babeli imekuwa inahama kibiblia. Ne?
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 11 kulikuwa kuna Babeli kwa mara ya kwanza, watu walikuwa Babeli, Mungu akaja akabadilisha akawachanganya lugha zao, Babeli akahamia nchi ya Shinar, Babeli amekuwa na hama. Kwa sababu shetani makao ya dunia ni anayatumia ni mali yake kwa nyakati. Ukiangalia leo hii kila aina ya uchafu, ya uovu, anza na vitu kama ushoga, baba lao mkubwa kabisa. Maana hapa amesema ameanguka kwa ghadhabu ya uasherati wake. Hayo ni matendo yote yanayoenda sambamba na uchafu unaomuudhi Mungu. Mambo yote ya ushoga, mambo ni hivi. Unajua kwa mataifa kama Marekani kuna chama cha wavauchi. Wanakutana tu wanatembea barabarani. Vitu ambavyo ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Na anasema nikisoma Ufunuo 14:8 anasema kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema umeanguka umeanguka Babeli, mji ule ule mkubwa, maana ndio ulionyeshwa mataifa yote. Huyu mtu ana mataifa, anatawala mataifa. Leo hii mtawala mataifa, Umoja wa Mataifa uko nchi gani? Mataifa yote, mamlaka yote ya dunia. Leo hii kukitokea na kitu chochote ambacho kinatakiwa kiwa adopted mataifa yote, lazima kitangaziwe Marekani, New York. Kisipokuwa pale hakitaenda tu kwenye dunia nzima. Unaweza kusema mimi sijaelewa bado, sijaanza hata kuhubiri. Bado niko najenga hoja. Niko nahubiri of course. Lakini zile hoja kubwa bado zinakuja. Basi kuna Babeli mwingine ambaye tunamuona yuko katika ufalme ambaye anashughulika na mataifa yote ya dunia. Yuko nyakati za mwisho wakati wa ufunuo. Kwa mtu aliyewahi kusoma Biblia anajua kuna chapa ya mnyama akifanya kazi pamoja na ufalme wa mnyama ambao uko chini, ambao ni ufalme mmoja na Babeli. Of course ni nabii wa uongo na nini. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna mamlaka ambayo inaongoza dunia. Leo hii ukitafuta taifa linaloongoza dunia yote katika uovu na uchafu, huwezi ukapata taifa lililoko nje ya Marekani. Kwa mfano, najua miongoni mwa vitu ambavyo vikorofishana kati ya mataifa mashariki labda sivyo akina Putin. Sio kwamba hapa siongei siasa, huwa sifundishi hata siasa za Tanzania. Lakini Mungu akiongea mataifa yote lazima tuyaguse mataifa yote by the way. Maana ametoka kusema hizo habari. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinaleta ugomvi kati ya Urusi na Marekani ni pamoja na mashoga wa Kimarekani kukamatwa wakafungwa Urusi. Na miongoni mwa vitu ambavyo mataifa kama unasema sasa ushoga ndo dhambi peke yake. Hebu jiulize kilichotokea Sodoma na Gomora. Yeah. Mungu alishawahi kuwa na rehema katika mataifa mengi mengi. Alikuwa na rehema na taifa na mji wa Ninawi uliokuwa haumchi Mungu, haufanyi chochote, akawatumia nabii Yona kwenye kitabu cha Yona. Lakini kuna maeneo mengine ambayo Mungu alienda kaleta hukumu moja kwa moja. Na Yesu akasemaje katika kitabu cha Luka mlango wa 17? Akasema kama ilivyokuwa nyakati za Sodoma na Gomora ndivyo itakavyokuwepo nyakati za mwisho. Kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa nyakati hizo. Kwa hiyo unaona kwamba kwa Mkristo ambaye anataka kujua kweli ya Mungu, haya mambo, by the way, haya mambo sio rahisi kuyaelewa. Ndio sababu huwezi kusoma Biblia kama gazeti ukatoka ni Kiswahili ndio, ni nini ndio, lakini utatoka mtupu. Sababu anasema yanaweza kutafsiriwa. By the way, hatuwezi kuyajua bila kuyasoma vile vile. Kwa hiyo pia kuna hoja kwamba wakati mwingine tuhitaji kuyasoma Roho Mtakatifu. Hapana, Mungu anatutaka katika kule kuyasoma kwa macho, Roho Mtakatifu ndipo anakuja anatujulisha makusudi yake. Huwezi kuyapata nje ya kuyasoma. Kwa hiyo tutaendelea. Kwa hiyo tuko tunaangalia, tuanze kulinganisha hoja ya pili sasa. Turudi katika kitabu cha Isaya mlango wa 21 pale. Tuanze kulinganisha utambulisho au tabia za Babeli anayeongelewa katika Isaya 21 na Babeli anayeongelewa sehemu nyingi nyingine ambayo tutaweza kumbainisha. Tutoke wakati tumefungua Isaya 21, tutasimama kidogo pale, twende katika kitabu cha Yeremia. Kama kwa kwenye Isaya basi kulia kidogo tu hapo ndo kuna Yeremia. Mwishoni mwa kitabu cha Yeremia kuna milango miwili kama nilivyosema ndio itakwenda tusaidia kutafsiri huyu Babeli ambayo tumegundua kwamba kweli alishaondoka kwenye agano la kale. Ndio, wakati na alipigwa na Umedi na ule ufalme ukafutika kabisa na Nebukadnezar kaondoka. Lakini kuna Babeli ambayo yuko nyakati za mwisho.
Anakuja kuongelewa tena na nabii mwingine, anakuja kuongelewa na Ufunuo. Wewe tuanze kuangalia tabia za huyo Babeli. Ambaye tumemwona pale. Ambaye Isaya anasema anapigwa. Ndio sababu kichwa cha somo kinasema Babeli wa dunia atapigwa. Atavunjwa, ataangamizwa. Na sio kwamba ataangamizwa peke yake, ataangamizwa pamoja na mataifa. Yamkini na uso wa dunia nzima. Kabisa. Hem tuende katika Yeremia mlango, tuanzie sehemu kadha kadha. Yeremia mlango wa 50, tusome mstari wa 37. Tunataka kuona kwamba kuna taifa jingine ambalo ni Babeli, ambalo sio lile ambalo lilikuwa linaongelewa na Isaya. Ni jingine, ni taswira. Ni taswira. Kama ili Mungu alivyokuwa anaweka taswira ya kitu kama tohara, kama ni wokovu wake au utambulisho wa watu wake. Kumbe alikuwa anaongelea tohara ya rohoni. Sasa kuna Babeli mwingine ambaye anaongelea. Isaya mlango wa 50, tusome mstari ule wa 37. Tutakuwa tunacheza kati ya 50 na 51. Tusome mstari wa 37. Anasemaje? Isaya, amini Yeremia mlango wa 50, tusome mstari wa 37. Anasema hivi: Upanga u juu yako farasi zao. Mnakumbuka tulipokuwa tunasoma kwenye Isaya alikuwa anaongelea habari za farasi. Habari ile ile inajirudia. Na juu ya magari yao ya vita, na juu ya watu wote waliochanganyika ndani yake, nao watakuwa kama wanawake, upanga u juu ya hazina zake, nazo zitaibwa. Hebu niambie ni taifa gani? Tuko tunatafuta Babeli ya leo ambayo Mungu anaisema inakuwepo katika siku za mwisho. Ina watu waliochanganyika. Nenda, hakuna taifa dunia hii lenye watu wa rangi zote, mataifa yote ambao ni kwao. Ukienda Uingereza utakuta watu jamii ya Waingereza na wa Afrika wawili watatu watakuwepo nani. Lakini taifa la Marekani halina mwenyewe, awe ni mzungu wa Ulaya, awe ni Mspanish sio kutokea wapi nini, wote na wote sio Black American, ni taifa la watu waliochanganyikana. Kwa hiyo tunaona tabia ya Babeli anayoongelewa ni ya tabia ya watu wenye rangi mchanganyiko. Tuendelee mbele. Tulikuwa tunasoma katika Isaya 50, amini Yeremia 50 samahani. Twende katika Yeremia 51. Tusome mstari ule wa 9. Tuanze kumwangalia tabia za huyu Babeli. Ni mtu wa namna gani? Huku nyuma tumeona kwamba ni mtu aliyekuwa ni taifa lililokuwa linaongoza dunia nzima katika uchafu na uasherati, ni taswira ya kumkataa Mungu. Hebu nenda huko maeneo si ya Hollywood. Utakuta kuna watu wa kila aina ya uchafu, kila aina ya takataka inaigizwa na kusafirishwa kwenda kwenye dunia nzima. Hakuna taifa ambalo lina influence au lina ushawishi kwenye uso wa dunia kwa muda mrefu sasa kama taifa ambalo lina watu waliochanganyikana. Ni taifa gani? Huwezi kusema ni Wajapani. Wajapani wana rangi moja. Huwezi kusema ni China. China ina watu wa rangi hii moja, ni Wachina watupu, wana macho kama unayojua yale. Nenda Marekani. Nani mwenye rangi pale? Nani mwenye nchi yake pale? Hayupo. Watu waliochanganyikana. Twende sehemu ya pili, mstari wa 9. Yeremia 51. Yeremia 51. Soma mstari wa 9 anasema hivi. Kwa maana juu ya Babeli, yule yule tumsome hivi Babeli. Nitaamsha na kuleta kusanyiko la mataifa makubwa. Huku nyuma alikuwa anasema Babeli anaenda kupigwa. Na huku nyuma akasema Babeli wa kwanza yule alipigwa na taifa moja kimsingi au mawili. Alipigwa na Umedi na Elamu. Hapa anasema Babeli huyu ni mwingine. Na tunamuona ndo kwenye Agano Jipya ni siku za nyuma za baadaye, yamkini hatujazifikia hata sasa, yamkini tunazigusagusa hata sasa. Mstari wa 9 anasema kwa maana juu ya Babeli nitaamsha na kuleta kusanyiko la mataifa makubwa. Hilo ni taifa moja. Ndipo nilipopata kichwa changu cha somo la leo. Anasema anguko la Babeli wa sasa na taswira inaleta kwamba ni taifa la Kimarekani. Hem tuendelee mbele. Tuendelee, anasema kutoka huko atatwaliwa na mishale yao itakuwa kama ya mtu shujaa aliye stadi, hapana hata mmoja utakaorudi bure. Kwa kawaida mishale kwa watu waliopigana vita, of course mimi sijapigana vita na labda sisi tumeishi katika nyakati hatuna tumepigana vita vya kiroho. Mishale huwa inakosea. Lakini Makombora yanayoongozwa na mifumo ya kiteknolojia ya kisasa ina uwezo wa kutoka hapa likasafiri kilomita hata 3,000, maana likapita mipaka ya mataifa mawili matatu. Likadondoka exactly sehemu ambapo limelengwa, likapiga hata nyumba moja peke yake. Anasema mishale yake ile inayoipiga Babeli itakuwa haikosei. Unataka Mungu anaongea kwa mifano. Anasema bila mifano hakufundisha kitu chochote. Na wanafunzi wake wakamuuliza anasema, Bwana, kwa nini unasema nao kwa mifano? Kwa mafumbo. Kwa hiyo tuendelee, tunaona ni Babeli ambaye inapigwa na mkusanyiko wa mataifa mengi. Babeli ambaye inaongoza dunia katika kila aina ya uovu. Leo hii hebu angalia uhuru wa watu kuwa watoto tumboni, kitu inaitwa utoaji wa mimba. Picha za uchafu zote za ngono za uchafu zote zinatokea, huwezi kusikia zimetokea si Ujerumani, si zimetokea New Zealand, si Australia, hapana, au hapana, zinatokea sehemu moja tu. Tuendelee. Tunaona je, labda Mungu anaongelea amesema tufani, labda Mungu anaongelea makombora ya nyuklia. Labda anaongelea makombora ya kiteknolojia ya kisasa ambayo yanaweza kusafiri kilomita nyingi na yasikosee, kwa sababu anasema mishale ile itakuwa haikosei. Tulikuwa kwenye Yeremia 59, twende Yeremia 50 hiyo hiyo tusome mstari wa 12. Anasema hivi. Baada anasema ile Babeli. Sikiliza anavyosema. Anasema mama yenu atatahayarika sana, yeye aliyewazaa atafadhaika, tazama. Huu mstari ningeweza kusoma katika amesema okay, niliusoma katika King James mnielewe. Ameongeza maneno ambayo hayamo. Wakati mwingine anafanya makusudi tu kujaribu kufumba watu wasielewe, lakini sisi tunasoma Kiswahili na hata aina nyingine za Biblia, lakini msingi mkubwa tunaopata katika King James ambayo haijapitia katika mikono ya mharibu. Kwa hiyo neno anasema tazama, nirudi nyuma niseme tena mstari wa 10, anasema mama yenu atatahayarika. Kutahayarika ni kuaibika, ni kufadhaika, ni kulia, ni kuomboleza, ni kukata tamaa. Anasema yeye aliyewazaa atafadhaika, tazama taifa lililo nyuma katika mataifa yote atakuwa jangwa, nchi ya ukame na nyika. Alikuwa anaongelea Babeli, ile taifa. Ni taifa lenye mama. Hakuna mama wa Tanzania ni nani? Hayupo. Hivi unajua Marekani mama yake ni Uingereza? Ndio. Ndio sababu anaongea lugha moja. Mtoto anaongea lugha ya mama yake na baba yake. Unasema bado sijaelewa. Bado tunaendelea kuleta hoja. Zimeandikwa kwenye Biblia. Ni kuwa tu na macho ya rohoni kuweza kugundua haya mambo. Tuendelee. Unasema sasa kwani linanihusu nini? Nishawaambia. Mungu kwanza linakuhusu kwa sababu Mungu ameliandika. Maana ya kwanza. Lakini kitu ya pili, ujue ukosefu wa usalama katika mataifa ya ulimwengu makubwa ndicho chanzo cha ukosefu wa usalama hata utakapokuwa. Yamkini ndio sababu ya wewe Mungu upige magoti muombe Mungu wako. Yamkini. Nani nadhani kwamba kwa mfano kitokea, nishauliza swali. Ikatokea taifa kama Marekani likawa limeshambuliwa na mataifa mengi. Na yapo mengi. Ukadhani kwamba mfumo wa mambo ya duniani na usalama na mtengamano utaendelea kuwepo. Utaondoka. Utaondoka. Wanasema kuna taifa lina mama. Taifa moja tu peke yake lina mama. Nani amezaa Ufaransa? Hayupo. Nani amezaa Italia? Nani amezaa Urusi? Kuna taifa moja lilizaliwa na taifa jingine ni Marekani. Anaendelea anasema mama yenu atataharika sana, yeye aliyewazaa atafadhaika, tazama taifa lililo nyuma katika mataifa yote atakuwa jangwa. Taifa lililo nyuma, hakuna taifa lililokuja baadaye kabisa, nyuma kabisa. Yaani kimsingi ni karne iliyopita. Huko nyuma ilikuwa linajijenga jenga. Wanasema si wameanza 1776, kimsingi ni taifa la karne mbili moja mbili iliyopita. Sasa katika vipimo vya mataifa ya dunia ni taifa la nyuma. Taifa lenye mama. Unaweza kusema bado sijaelewa. Okay. Hatuko hapa kumuelewa wanafunzi, tuko mwanadamu, tuko hapa kuhubiri neno la Mungu. Yamkini usipoelewa leo, unaweza kaelewa baada ya miaka mitatu minne. Unaweza kaelewa kesho. Unaweza na kadhalika. Tulikuwa tunasoma mstari wa 12. Tunaendelea kuibainisha au kuitanabaisha Babeli ambayo bado ipo, kwa sababu huku nyuma ishavunjwa, ishaondoka. Sasa mbona inaendelea kusema mpaka wakati wa ufunuo? Ni ipi hiyo?
Yeremia anaendelea kuisema katika maono ya baadaye. Hem tusome ilikuwa Yeremia 50, twende Yeremia hiyo 50 mstari wa 40. Mstari wa 40 anasema hivi. Anasema hivi. Yeremia 50:40. Anasema hivi. Kama vile Yeremia 50 mstari wa 40, tusome 41, anasema hivi: angalia, watu watakuja watokao kaskazini na taifa kubwa na wafalme wengi wataamshwa toka pande za mwisho wa dunia. Kwa watu waliosoma jiografia kidogo, hata darasa la sita wanaifundisha japo wanairudiaga sekondari ile jiografia. Ukiangalia leo hii kuna kitu kinaitwa North Atlantic Treaty au NATO. North kwa maana ya kaskazini. Kuna ukisoma kwenye Biblia sehemu nyingi na ukiacha hata jiografia utakuta kwamba kuna vita au kuna mashambuliano katika ncha za kaskazini za dunia. Kijiografia ukiangalia lilipo taifa la Marekani, nyuma yake ukipita kwenye ncha ya kaskazini ya dunia ndiko kuna Urusi. Ndiko kuna Uchina. Ndiko kuna akina Korea, ndiko kuna mataifa mengine hata ya Kiarabu yanakuja. Kwa hiyo unaweza kusema ni mafumbo kweli, mambo ya Mungu mengine sio hayako wazi kiasi kikubwa. Anachofanya anasema mara nyingi na unaweza kujikuta labda kwenye somo moja usielewe yote, lakini tusome Yeremia hiyo hiyo, tuendelee maana Yeremia anasema sana. Yeremia 51 tusome mstari ule wa 13. Yeremia 51:13 anasema hivi. Yeremia 51:13 anasema hivi. Yeremia 51:13 anasema hivi. Ewe, anamsema Babeli yule yule. Ewe ukaae juu ya maji mengi, uliye na hazina nyingi. Hakuna taifa lenye hazina nyingi kama Marekani. Na maji Biblia atakuja kuona kwenye Ufunuo anaongelea makundi ya wanadamu. Tutaiona hiyo. Anasema mwisho wako umewadia. Kadiri ya tamaa zako. Jamani, hakuna vile vile, hakuna taifa. Mimi Mungu alini sio sijisifii sana wala sioni kama ni kitu kikubwa, lakini nimepita pita kwenye baadhi ya mataifa. Hakuna taifa ambalo limejengwa na watu wake limejengwa juu ya tamaa na kutaka kukua kila kitu kiwe chake kama taifa la Marekani. Ndio sababu popote panapogunduliwa mafuta wanakimbia pale, wanaleta vita, wanachukua mafuta. Kukigunduliwa dhahabu wanaenda pale. Ni tamaa ya mataifa ndio inaleta vile vile vita. Huwezi kusikia kwamba kuna taifa si labda la Korea, si China limevamia. Hapana, atakuja afanye biashara ninyi, ukiwa mjinga mjinga atakudanganya. Lakini Marekani yeye anakuja anaweka vita pale. Anamleta Savimbi, anamleta Osama bin Laden ili kusudi apate mafuta. Anasema ni taifa lenye hazina nyingi, lenye tamaa. La watu waliochanganyikana, taifa la nyuma lililokuja baadaye baadaye. Taifa lenye kueneza uchafu na uasherati katika taifa lolote ile la dunia hii. Unaweza kusema tuko tunasoma habari za Babeli kwa sababu tukutana nazo katika kitabu cha Isaya mlango wa 21. Amen. Tulikuwa tunasoma juu ya maji mengi. Sasa hebu tuangalie katika kitabu cha Ufunuo. Ukisoma kwenye Ufunuo, sitaenda huko kwa ajili tu, naamini mtaniamini. Ukisoma Ufunuo 17:1 na 15 mistari hiyo miwili atasema watu wengi, maji mengi anamaanisha watu wa lugha mbalimbali, rangi mbalimbali, utaifa mbalimbali, uraia mbalimbali ndio ambao unaibainisha taifa la Marekani. Na ninaweza kusema vile vile bila hata kusoma hivi vitabu. Bila hata kusoma hivi vitabu au mistari tunayosoma. Kwa mienendo tu ya mchokozano na mvurugano wa kivita, hakuna taifa kwenye uso wa dunia hii ambayo Marekani kimsingi hana vikosi vya okay, anaweza kama machache sana, vikosi vya vita.
Kuna msemo unasema kwa Kiswahili unasema ngoma ikivuma sana upasuka. Unaweza kusema ana vikosi vingi, lakini Mungu akiwa ameamua kuwa kinyume na huyo, vile vikosi vyake vyote, anasema farasi wako hawatakuokoa siku hiyo. Ana nanielewa naye anasema. Endelee tuelewe. Ukisoma katika Yeremia 51 soma mstari ule wa 7. Nimekuwa niko random kidogo napanda na kushuka, lakini natafuta zile hoja ziweze kueleweka, ndio sawa nazichukua sehemu tofauti tofauti. Yeremia 51:7 anasema hivi. Yeremia 51 anasema Babeli amekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana kilicholevya dunia yote. Mataifa wamekunywa mvinyo wake, kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu. Wewe nikwambieni mataifa ya leo. Leo ukitafuta watoto wa dunia hii ambao wamekuwa kama wana wazimu. Aidha wameangalia katuni zile zenye ushoga na uchafu wote ule. Nyingine zina na uchawi kabisa. Aidha wameangalia au sera zake au vitu vyote vile. Yaani wanawaambia watu ambao wamefanya sio tafiti au uchunguzi wa mambo. Hakuna taifa ambalo kwa mfano ukienda kwenye kabila ambazo labda ziko nyuma nyuma haziwasiliani, utakuta wako salama. Unaenda kwa Masai sijui wa Hazabe na nini. Kwa sababu hawajapata influence ya umagharibi ule wa Kimarekani Marekani, utakuta bado wana aina, of course wanaweza kuwa hawamchi Mungu, lakini ule uwazimu kabisa. Mtu kuamua akatembea uchi wa mnyama ni kwa sababu anakuwa ametiwa wazimu na yule ambaye ametoka kumsema. Anasema amewalevya. Mlevi anaweza katembea uchi hata tembea uchi. Leo hii watu wanatembea wako unusu uchi ni kwa sababu wamelewa. Na aliyewalevya ni huyo huyo mmoja. Unaweza kusema ni yeye peke yake. Hapana, yeye ni kama kakalao, ni kiongozi wao, lakini wote ndio sababu. Je, itapigwa taifa moja? Kimsingi itapigwa mataifa mengi. Yamkini Mungu anaongelea vita kuu ya tatu ya dunia, lakini kuna sehemu itapigwa, kuna sehemu itapigwa kidogo. Taifa wameelewa. Leo hii ukienda Marekani utakuta kuna vitu vingi sana. Wana sherehe za ajabu. Wana vitu vinaitwa Halloween. Watu wanaenda wanasherehekea vitu vilivyokufa, sijui wazimu, sijui sio, na sio kwamba wanatabikia tu peke yake, hapana. Wanakuwa wanavishangilia, wana sherehe, wanakunywa pombe, wana vitu vinaitwa Burning Man. Wanaenda jangwani, wanaenda wanasherehekea vitu vya ajabu, mashoga wanacheza uchi na nini, naweza kumaliza wiki nzima, na mataifa mengi yanaenda kule kwenda kujifunza hivyo vitu. Mungu anasema wameelewa na hayo yote. Nenda katika utoaji mimba. Hakuna taifa ambalo limesimamia haya mambo yanaitwa haki, sijui haki za makundi mbalimbali yanayoleta upinzani dhidi ya Mungu. Yametokea huko. Yametokea huko. Na hayo kwa hiyo kuna vitu vingine viko pale. Kwa mfano kusoma Ufunuo mlango wa 18. Tuende kwenye Ufunuo 18 tusome mstari wa 11, sehemu chache tu tumalize. Nadhani ni somo kidogo inakuwa geni masikioni mwa Kristo kwa kiasi fulani. Lakini pia kwa sababu Kristo wanaangalia vya leo tu, hawaoni vya mbele. Lakini wewe usiwe hivyo. Mimi siwe hivyo. Sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Sefania anasema enyi, anasema inukeni ninyi mnaomcha Bwana muombeni, yamkini atawaponya siku ya hatari, atawaponya siku ya ghadhabu yake. Tuna jukumu la kuyajua yote haya yanayokuja kwenye uso wa dunia. Na unaweza kusema ni baadaye sana, na unaweza kumwambia sio baadaye sana. Sio baadaye sana kwa sababu ukitafuta utayari wa milipuko ya makombora na masiraha yaliyo kwenye uso wa dunia, ukiwaambia kwamba litakuwa ni kesho wakati hata hujamaliza kufanya ulichokuwa unafanya, kama ulikuwa unasoma hujaimaliza shule, kama ulikuwa unajenga nyumba hujaimaliza nyumba, usishangae. Usishangae. Tuende katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 18, soma mstari wa 11 anasema.
Ufunuo 18:11 anasema. Anasema nao wafanya biashara wa nchi, alikuwa anaongelea habari za Babeli huyo huyo kwenye Ufunuo. Nao wafanya biashara wa nchi walia na kumuombolezea kwa sababu hapana mtu anunuae bidhaa yao tena, bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mtu wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mtu wa thamani nyingi na shaba na cha chuma na marimari na mdarasini na iliki na uvumba na marhamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mizeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili ya roho na miili na roho za wanadamu. Leo hii kuna kitu kinaitwa human trafficking, roho za wanadamu. Wanauzwa Marekani. Kwenda kucheza picha za ngono, kwenda kufanyika vitu vichafu kabisa. Alikuwa anaongelea hii ndiyo tabia. Yaani yeye anakusanya kila kitu, kila hazina ya dunia anaichukua ni pamoja na roho za wanadamu. Sasa Mungu hajalala wala hajasinzia. Kwa macho. Anasema kijazeni kikombe chenu niweze kupata wakati wa kuleta ghadhabu yangu. Ukisoma mstari wa 21, niko nafunga. Ukisoma mstari wa 21, Ufunuo 18:21, anasema hivi. Na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe kama jiwe kubwa la kusagia akalitupa katika bahari akisema, kama hivi kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli, mji ule mkuu, wala hataonekana tena kabisa. Kuna taifa linaangamizwa ambalo tumetoka kutaja tabia zake. Anasema kama vile jiwe linavyotupwa katika maji likapotea baharini, halitaonekana tena. Jiwe linaweza likaelea tena? Likishaenda limeenda. Anasema vivyo ndivyo itakavyokuwa. Kama hili najua sio jepesi sana, lakini turudi katika Isaya pale tulipokuwa tunasoma, tumalize somo la leo. Isaya mlango ule wa 21. Kwa hiyo haya mambo niliyoyasema, niliyohubiri kuhusu taifa la Marekani ndio yanapatikana katika Isaya 21. Japo anasema katika mafumbo, Biblia inafafanua sehemu nyingi nyingine, japo bado ni mafumbo mpaka ule mstari ule wa 10, mstari wa 10. Kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 21 anaongelea mataifa mengine ya Duma na Arabuni. Wala hajatangazia hukumu kubwa sana. Yamkini Arabuni ndio Waarabu wa leo. Yamkini nao watapigwa pamoja naye. Yamkini. Duma ni mataifa mengine yaliyokuwepo wakati ule. Kuna ujumbe huko pale, lakini leo naomba nisitize ujumbe wa taifa moja kubwa ambalo na Mungu amesitiza na amelitaja tabia zake, tabia za watu waliochangamana, tabia taifa la nyuma leo kuja baadaye, taifa lenye mama wake ambaye naye ataomboleza. Leo hii Marekani ikiguswa, Uingereza analia kama mtoto mdogo kwa sababu ndio ngao yake. Ndio sababu Uingereza ameshindwa kuingia hata katika jumuiya ya Umoja wa Ulaya. Kwa sababu wanajaribu kuleta kupunguza nguvu za Ulaya asije akajifanya mshindana na baba yake. Kwa hiyo anamtoa mzazi wake pale. Ndio sababu hata pesa yao hailingani bado. Ulaya nzima si walikuwa wanatumia, Wajerumani walikuwa wanatumia Deutschmark. Wa Holanzi walikuwa sio wanatumia Guilder. Wafaransa walikuwa wanatumia hela zinaitwa franc au faranga. Wote wameshaacha, wanatumia kitu kinaitwa euro, lakini Mwingereza bado anatumia pesa yake inaitwa pound. Bado anashikana na lugha wanayoongea ni moja. Na historia kwa watu waliosoma. Kwa hiyo tutaishia hapa na unaweza kusema sasa linanihusu nini? Linakuhusu mimi na wewe na yeyote anayemwamini Mungu kwa sababu neno la Mungu, lakini ni nyakati zinazokuja kwenye uso wa dunia. Mtu Mungu anasema ana vita, ana ugomvi na watu wake. Ukitaka kupiga hii dunia inaenda nyuma ya nyoka, shetani. Ukitaka kupiga nyoka kumuua, unapiga mkia, unapiga sehemu gani? Kichwa. Lazima aende akapige kwenye kichwa. Ndicho kilikuwa kichanzo, ndicho kinatema nyongo, kinatema sumu. Lakini huku kwingine hakutakuwa salama vile vile. Lakini kwa wamchao Bwana Je, wakati Babeli ya kwanza ilipokuwa inahusuru Yuda wakati wa Yeremia, wakati wa Ezekiel, akina Yeremia watumishi wa Mungu, vita vilikuwa vinaendelea, lakini akina Yeremia walipewa uhuru, waliambiwa wewe chagua, ukitaka twende wote Babeli, ukifika kule tutakupa chakula, tutakuwa kula na maisha yako, ukitaka baki hapa Yerusalemu, popote chagua. Yamkini katikati ya mapigo ya namna hiyo ambayo ndio hukumu ya uso wa dunia iliyoamua kumfuata dunia leo inamfuata shetani. Dunia leo inapendezwa na kanuni za shetani. Inamtai, anasema watu hawa wananiabudu bure midomoni, dunia inamwabudu Mungu midomoni, lakini huwezi ukamwabudu Mungu kama umemkataa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona yote hayo. Basi tuna jukumu la kumwomba Mungu wetu, tuna jukumu la kuendelea kupenda kusikia makusudi yake, yale ambayo yanatuhusu moja kwa moja siku ya leo, yale yatakayotuhusu baadaye. Kinaweza nikakwambia kwa kufunga kabisa yanatuhusu moja kwa moja hata sasa. Hata sasa. Mungu abariki sana, tutaishia hapa. Baba mbinguni nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa mlango wa 21 kitabu cha Isaya. Asante kwa kitabu cha Isaya pia. Mungu ibarikiwe na kuinua jina lako. Mungu tunakuomba Kristo, ukaendelee kuyasugua masikio, ukaendelee kusugua vinywa vinavyonena na makusudi yako yakaendelee Mungu wa mbinguni kutawala na kutamalaki katikati yetu. Bariki watu wako, tubariki Mungu, tukusanye tena mahali hapa wakati mwingine kwa jinsi itakavyokupendeza. Bwana wa Bwana kushukuru. Mungu wa rehema. Asante Kristo, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeamini yote na kupokea. Amen.